Nani?
Ni mimi.
Karibu. Hey, karibu ndani mama.
Asante. Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Ngoja kwanza nishangae shangae maana niko mshamba.
Karibu. Za siku nyingi.
Nzuri. Mbona unakaa sehemu nzuri hivi shoga yangu?
Wewe umepotea wapi?
Nipo dada.
Karibu sana.
Asante.
Mbona umekonda hivyo dada?
Nini? Dada, maisha magumu. Baada ya msiba ule basi maisha yamekuwa magumu shoga yangu wewe acha. Kula kwenyewe kwa shida.
Umepungua sana mdogo wangu.
Ndio hivyo nimepungua rafiki yangu, lakini ndio hivyo tunapambana na maisha. Shoga, mbona una maisha mazuri?
Hivi si vitu tu vidogo vidogo.
Mazuri?
Hivi vitu vidogo vidogo alafu vitu vya kawaida.
Ulompata usimwache. Ulompata usimwache shoga yangu.
Unapata basi, unajua nimepata nani? Ni mume wa mtu tu. Tunasitiriana siku mbili tatu hivi, ila sasa si nikwambie mdomo koma kwanza. Ni mume wa mtu tu.
Lakini shoga, mume wa mtu lakini yuko vizuri.
Kiufupi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hichi kidogo anachokipata tunagawana, maana ndo kama hivyo ameweza kunipangia chumba.
Ndio.
Najua kwa maisha sasa hivi sio rahisi kupata mwanaume akupangie chumba, na hapa nilipo hapo sijapopenda in short, yaani bado nipo ni
Shoga yangu na wewe nakujua unavyopenda uklaski.
yaani
Mimi tu ningekaa kama hapa si ningenenepa.
kawaida. Unajua wewe uiharakishe sana maisha, afu
Na kuzalishwa.
sina kama mwenyewe nyota imeng'aa kidogo. Kwa hapa kaniambia tu unaweza nikakaa chumba hapa, chumba hichi kimoja, nakaa siku mbili tatu, ila kuna mshahara wake akichukua mwezi mwisho wa mwezi huu ndo anaenda kunipangia nyumba nzima. Kwa hiyo nitakuwa sio mtu wa kukaa hapa, ila kwa sababu niko hapa, yaani si niseme kama tunapoteza muda kidogo, ila yani ana hela kifupi. Sema umechelewa, ungewahi ungemkuta, ningekutambulisha.
Usiniambie. Ningemkuta shemeji yangu nakwambia unavyonijua na mimi tena nilivyo na heshima. Ningepiga hadi magoti na hisi shemeji yangu angenipa hadi hela ya soda.
Hapo ndo kama wananitumia message sasa hivi.
Ndio yeye ana wivu. Anahisi kama kuibiwa ibiwa muda wote.
Ndio maana nakwambia ni umechelewa kidogo, ama ungeweka kama dakika 10 nyuma ungemkuta hapo. Ungemuona. Yaani hapo hivi sasa napoongea na wewe, ndio akishapata tu mshahara.
Hongera.
Naenda kuangalia chumba Mbezi Beach.
Shoga na wewe uko kwenye hiyo nyumba kubwa uniite na wewe nije. Shoga yangu na wewe.
Nitakuwa sasa hivi sio mtu hapa, naenda kukaa Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Ndio hapo kishapata tu kishapanga.
Mungu, na mimi nipe maisha kama haya hata nipate mume. Sasa shoga yangu kama alivyokupigia simu ile jana.
Sasa umepungua sana.
Shoga yangu mwenzio mimi kama ninavyokuambia nauzaga mboga mboga tu. Na jana nimeumwa nikaenda hospitali ile la msingi yote shoga nikaitumia. Kama unavyojua familia yetu magumu. Nikasema niende kwa shoga yangu happy at least akanistiri. Hata akinipa 10,000 tu shoga yangu. Mimi angalau nirudi tena mtaani nirudishe msingi wangu wa mboga mboga.
Hivi mimi nijaribu kukupa wazo. Unaonaje ukatafuta taa ukafungua genge? Unajua kutembeza tembeza unachoka.
Ni kweli.
Yaani unaonaje hata ungefungua hata genge? Ila sio kama nakukosea, sio wakuta hii ya kuuza mboga ndo unapenda.
Amna.
Ukafungua hata genge, au umeridhika tu na kuuza mboga mboga.
Amna, ni kwa sababu tu msingi sina. Ila nikipata msingi nitafungua genge.
Sio poa sana.
Aya, nashukuru, asante.
Wao 10,000 ndio mtaji wako.
10,000 mbona kubwa? Mimi hata nikiona msingi wa elfu ngapi sema kwa sababu hiyo 10,000 kwa sababu hata na chakula pale nyumbani hamna. Ila hiyo 10,000 hapo napata mtaji, napata na hela ya kula watoto.
Sasa na wale watoto baba zao wakusaidia.
Shoga wengine tuna bahati mbaya, tuna nyota mbaya.
Mwanaume anakuzalisha hana habari na wewe wala hata kuthamini. Ndio kama hivyo na wadogo zangu wala nimeachiwa mimi jukumu lote nimelibeba. Basi shoga yangu hapa unavyoniona kichwa chote kinawaka moto, sielewi. Wewe acha tu.
Simu sio mbaya, Mungu atakusaidia. Kama sisi tumeweza kupata, na wewe utapata.
Shoga yangu simu lote lako hilo. Alafu una simu mbili, hiyo kubwa na hiyo ndogo.
Hivi ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo kwa huyo mwanaume ni vitu vya kawaida sana.
Jamani.
Yule ni mume wa mtu, kwa mume wa mtu lazima unafanyaje? Kipozeo, si tuseme ni kipozeo, lazima
Ila sasa shoga yangu na mimi hapo hapo, yani huyo mke wake shoga yangu asikujue. Kwa sababu unajua wana wivu wao wakishajua kama mume wake ana nyumba ndogo. Asikujue.
Hata vijana nitamwambia tunasaidiana. Kwa sababu sidhani kwamba akikaa naye peke yake ataweza, lazima tusaidie. Ona Waislamu wanao wanawake wanne, watoto na wanaishi. Kwa hiyo nitamwambia acha nisaidie majukumu. Ukiona katoka kwako kaja kwangu, jua wewe umemshinda.
Ni kweli.
Nimeona mimi nifanyeje? Nimsaidie.
Basi haya, nashukuru. Mimi ngoja niende, tutawasiliana siku nyingine.
Acha nikupe hiyo 10,000 uliyoomba.
Yaani nashukuru, nitashukuru kwa kweli.
Ukaendeleza biashara.
Basi watu wana bahati. Watu wana bahati kweli. Mimi nikilala kwenye kitanda kama hichi, siku hiyo hiyo nanenepa, nikiamka asubuhi shakuwa huru. Jamani.
Sasa shoga yangu, hii hapa ni 12,000. Hii 2,000 tumia nauli. Hii 10,000 ndio ulioniomba. Hata usinirudishie.
Asante shoga.
Wewe tukafanya mambo yako huko.
Shoga yangu nashukuru.
Tutawasiliana basi, namba yangu si unayo?
Nayo.
Kwa hiyo unipigie nikutumie namba yangu ya WhatsApp kama una simu kubwa, sijui kama huna.
Nitaazima pale kwa jirani yangu.
Kwa hiyo nitakuwa nakuonyesha baadhi ya vitu, endapo ukipenda nitakuonyesha kazi ambayo unaweza kufanya.
Sawa, nashukuru.
Maana nilisikia juzi shemeji yako anasema kuna sehemu wanatafuta wafanyakazi.
Asante kwa kweli. Mungu akubariki.
Usijali, usijali, vitu vidogo sana hivyo.
Jamani. Haya. Basi asante.
Vitu vidogo sana.
Asante jamani rafiki yangu.
Haya, vitu vidogo sana hivyo.
Haya. Hamna shida.
Yaani hata usijali.
Haya, bye. Haya, bye siku nyingine.
Basi karibu tena. Karibu tena.
Haya, asante.
Wenyewe wanapenda.
Sawa.
Dada yangu karibu. Umetoka wapi jamani? Maana nimerudi kule kwa mama mdogo, nimekukuta hata haupo pale. Ulitoka wapi?
Nilienda kule kwa rafiki yangu nilikokuambia. Yaani ulivyoondoka tu kwenda kuomba. Kwanza vipi umefanikiwa?
Nimefanikiwa hapa, nimerudi, nimepewa viunga, nimekuta dada.
Umemkuta nani?
Nimefika pale nilikuwa naogopa. Nimefika pale namwangalia mama mdogo hayupo. Bahati nzuri namuona dada huyo hapa. Inabidi nimueleze shida yangu. Tena nishukuru kweli kwa kuwa mama mdogo sikumkuta. Nilipomueleza shida yangu kama alivyokuwa na roho nzuri dada yangu yule, Mungu amjalie. Akanichotea viunga pale. Nikarudi, nikanunua kamchicha hapo, kamboga cha majani, nikapika hapa na ugali, ndio maana hapa naosha vyombo. Nimekubakishia na wewe katonge kako hapo ndani.
Ameniwekea ndani.
Hapa naosha vyombo na mimi hapa.
Basi dada, nikaenda kule kwa rafiki yangu yule ale happy yule nilokuambia. Nikafika kule kweli, kanielekeza mpaka nikafika nikamkuta. Kufika pale kweli ana maisha yake kidogo mazuri, lakini kapata mume wa mtu. Lakini hayatuhusu.
Hatupo.
Basi nikafuata shida yangu ilionipeleka. Basi nikafika pale nikajilizaliza, nikalalamika, nikamwambia shoga yangu hapa nilikuwa naumwa. Akaniambia mbona umepungua? Nikamwambia maisha.
Ila alikuwa naumwa, hela ya msingi yote ya mboga nilikuwa nauza, nimenunua dawa, vidonda vya tumbo vinanisumbua.
Ndio.
Kwa hiyo alichokifanya pale nilipomwambia, na yani hata msingi wa kuamshia kesho sina, shogangu, kama una chochote naomba unisaidie.
Eh.
Basi nashukuru Mungu naye akaingiwa na roho ya huruma.
Eh.
Kweli akatoa 12,000. Ametoa 12,000. Akaniambia hiyo 2,000 utafanya nini?
Eh.
Nauli. Sasa mimi tena, yaani mimi miguu yangu hii nayo, hii sijui bodaboda, sijui daladala, alafu nikapande nani usafiri.
Eh.
Ile 2,000 nitoe kwenye usafiri, nikasema hata sio kweli. Nikatembea mdogo wangu, nikapiga raba, nikachapa mwendo. Sio mbali sana, sema tu unajua wenzetu wenye vihela hela, akienda hapa na hapo anapanda bodaboda, hapa na hapo anapanda bodaboda, hawataki kuchukua mazoezi.
Ndio.
Basi mimi nilipofika pale dukani, si tulikuwa tunadaiwa, tulikopa unga.
Eh, kweli. Alafu alikuwa ananiulizia.
Sasa ile 2,000 ndo nimeichukua, nimeitoa, nimelipa lile deni, ndo nikabaki na hii 10,000.
Afadhali umemlipa hela yake.
Sasa katika ile 10,000 si uliniambia kwamba unataka 2,000 kwa ajili uuze vikaranga.
Eh.
Sasa katika hii utachukua 2,000, alafu 3,000 fanya matumizi ya chakula.
Mm. Ndio. Ndio.
Alafu hii 5,000 niachie msingi wangu wa nanili wa mboga.
Aya dada.
Basi.
Nashukuru Mungu.
Haya basi ngoja niende nikale hapo kwa ugali. Maana njaa.
Aya. Eh, sikejekani, ngoja niifiche. Endelea kuosha vyombo. Afadhali. Dadangu kashapata hela. Eh, jamani Mungu huyu. Sisi tumepata pata hapa tunanili. Riziki yoyote. Sasa nioshe vyombo. Malize nikafanye matumizi jamani. Eh, jamani.